Kupitia peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunafahamika kama Gospel Unlocked. Kama pia umepata bahati ya kutizama vipindi vyetu ambavyo vimepita, utakuwa umekutana na hii sintofahamu ambayo inaendelea kati ya Madam Wema Sepetu pamoja na bibie Zarina Hassan. Ni bifu ambalo kiukweli linazidi kushika moto, lakini Madam Wema Sepetu Tanzanian Sweetheart hajakaa kimya, ameamua kujibu kiutu uzima, jibu ambalo limeleta kidogo pia mizozo kupitia peji tofauti tofauti, lakini pia kwenye kurasa zake na comment pia zimekuwa nyingi sana kutokana na kitu ambacho amekijibu Madam Wema Sepetu. Lakini pia naamini watu wengi walikuwa hawajategemea kama bibie Zari atakuja na kauli ambayo ameitoa pia kuhusu afya ya Miss Tanzania wetu ambaye alipata umaarufu mkubwa sana. Lakini pia naamini Madam yuko na mashabiki wengi sana ambao wanamwamini na wanamfuatilia, hawajapendezewa na kitu ambacho amekiandika Zari, na ndio maana haya mambo yote yametokea mpaka sasa hivi. Lakini imeenda mbali kidogo mpaka umri wa bidada Zari umekuja kuhusishwa hapa kwenye hili bifu ambalo limejitokeza, na mambo yamekuwa mengi sana. Mambo ya mbwa yamezua gumzo kubwa sana. Ni wale mbwa ambao Madam Wema Sepetu tunakumbuka kipindi ambacho mbwa wake alipotea, kukawa na maneno mengi sana. Lakini pia mbwa wa Zarina Hassan ambao alisema gharama zake unapata nyumba fulani hivi Uswazi kwetu ambako tunaishi, ilionekana kama ni dharau hivi, baadaye imezua mambo yamekuwa mengi kidogo. Sasa imepelekea kuwa na hizi timu mbili, hasa timu Wema lakini pia timu Zari kuwa na mzozo mkubwa sana, na ndio maana Madam Wema Sepetu amekuja na hili jibu ambalo TV yako pendwa Gospel Unlocked imeamua kusogezee ili upate kidogo kujifunza ama kujua nini ambacho kinaendelea hapo chini kupitia chaneli yako pendwa ama TV yako pendwa Gospel Unlocked. Umepewa nafasi ya kuandika kile ambacho unakiona bora, lakini pia ushauri wako na maoni yako kwenye hili ambalo sisi tumekusogezea. Lakini mkono wako wa kushoto hapo umepewa pia nafasi, kuna alama ya maandishi mekundu lakini ambayo unaweza ukasubscribe, lakini pia mkono wa kulia umepewa kengele ambayo unaweza ukaturn on notification na ukawa kwanza pia kupata info zetu sehemu yoyote ambapo wewe unatokea. Alichokijibu Madam Wema Sepetu baada ya Zarina Hassan kudai kwamba anahitaji kusaidiwa misosi na vitu vingine kibao ili afya yake iweze kurudi, kwa sababu kwa majibu ambayo ameyatoa pia Zari inaonyesha kama Wema Sepetu ile afya bwana si kwamba ni kupenda kwake ama surgery ambayo alifanya ya utumbo, alikuwa na malengo ya kukonda kiasi ambacho amefikia pale. Zari anaamini ni misosi imekosekana, ndio maana Wema amebaki kiasi kile, kwa sababu ameongea maneno ambayo ni makali, pia hatutaweza kukuwekea hapa. Yalikuwa kidogo ni maneno ambayo hayana staha. Sasa Madam amejibu pia kwamba yeye habishani na wazee. Hii ndio imeleta gumzo baada ya Wema Sepetu kusema habishani na wazee. Unajua pia Zari umri umeenda kidogo. Kama utakumbuka Diamond Platnumz amewahi kumsifia Zari kwamba anachompendea Zari ni mwanamke ambaye amezaa watoto wengi ukimtizama, lakini unapomuona unaweza ukahisi kama ni binti wa miaka kadhaa hivi ambayo tofauti hata na hawa dada zetu ambao wamezaa watoto wengi, lakini ukiwacheki umri umeenda sana na wamechoka. Ukimtizama Zari unaona kama bado kigoli japokuwa na watoto wengi. Sasa Madam amejibu kwamba yeye bwana habishani tena na wazee. Hawa wote ni watu maarufu naweza nikasema ambao wamepata bahati ya kumiliki hawa mbwa kwa gharama sana. So hii imenifanya mimi pia nikusogezee mwanafamilia wa Gospel Unlocked na nione pia kipi ambacho utakuwa na mchango nacho kupitia hili bifu ambalo linazidi kukua siku baada ya siku kati ya Zarina Hassan na Madam Wema Sepetu. Na hawa wote ni ma wife naweza nikasema ama ni ma ex wife wa ni watu ambao wamewahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Japokuwa Zarina Hassan amebahatika kumzalia watoto, lakini Madam Wema Sepetu hakupata bahati ya kutuletea kijana wetu mtoto.
Sasa hapa kumekuwa kuna zile beef na wivu pia, ukijumlisha ni watu ambao wanadate na mtu mmoja, wamewahi kudate niseme na mtu mmoja, na Zari sasa hivi bado yuko karibu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana kama kuna kijibifu kinaendelea. Sijui kwa nini hizi mbwa zimeleta hili bifu, lakini inawezekana kuna mengine hapo kwa chini. Alichokijibu Madam Wema Sepetu ndo hicho ameamua kumjibu Zarina Hassani kwamba yeye habishani na wazee. Timu Wema Sepetu, komenti zenu pia nimeziona nyingi, lakini sijasahau pia wale ambao mko upande wa Zari mnaendelea kumtetea, ambao mnaona alichokifanya Zari ni sahihi. Gospel Unlock pia tunasubiri kuona mchango wenu na komenti zenu kupitia TV yako pendwa hapo chini. Nimekufahamisha umepewa nafasi pia ya kuchangia kile ambacho unakiona bora. Kesho ni siku nzuri pia mimi na wewe kuweza kufahamishana.